Mechi ya tatu ya ligi kuu ya NBC kwa upande wa Simba dhidi ya COASTAL Union wanaibuka na ushindi wa magoli 3-0. SHAFFI DAUDA, mchambuzi wa soka, anasema kwa upande wa Simba boli halitembei. Simba bado wanajitafuta licha ya COASTAL Union kuwa pungufu kuanzia dakika ya 25 na kuendelea mpaka dakika 90. Simba wameshindwa kufanya maajabu kabisa. SHAFFI DAUDA yeye anadai Simba walikuwa na faida ya kufunga idadi ya magoli mengi zaidi mara baada ya Inonga kuchezewa rafu na mchezaji wa COASTAL Union kuoneshwa kadi nyekundu. SHAFFI DAUDA mara baada ya mchezo huo yeye ameandika hivi: magoli sawa, ulinzi sio mbaya, lakini boli halitembei. Mnaoangalia mpira mnafurahi? Yeye amewauliza hivyo, lakini hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine ambao unasomeka hivi: mnyama bado hajajipata, achana na idadi ya magoli yaliyofungwa, aina ya timu zilizokutana na aina yao ya mchezo ilikuwa ni nafasi ya kutupa mechi safi tofauti na hii tunayoiona. Simba ya hii ukiangalia baa unasinzia. Yeye anasema Simba hii ukiangalia baa unasinzia. Vipi walioangalia baa mpira wa Simba leo hii na COASTAL wamesinzia au vipi? Unaungana na SHAFFI DAUDA, mchambuzi wa soka ambaye anafanya kazi katika kituo cha Clouds FM. Yeye anadai kwamba boli halitembei kwa upande wa Simba licha ya COASTAL Union kuoneshwa kadi nyekundu kwa mchezaji wao dakika 25. Simba wameshindwa kufanya maajabu ya kupata magoli mengi. Yanga wamezoeleka kupata magoli mengi mengi katika ligi kuu ya NBC, wamefunga 5-5, lakini bahati mbaya jana kwenye mechi dhidi ya Namungo wamepata goli 1-0. Je, Yanga wangepata nafasi hii wangeonesha tofauti walichokifanya Simba hii leo? Ni swali la kujiuliza na kusubiri kuona, lakini Simba bado ana kibarua kizito dhidi ya Power Dynamo ili kupata tiketi ya kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa upande wa Yanga, wao wameshatanguliza mguu mmoja ndani ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya kupata ushindi dhidi ya El Merreikh, ushindi wa magoli 2-0. Tunasubiri kuona kwa timu zetu za hapa nyumbani Simba na Yanga watafanya nini katika mechi zao za marudiano kwa hapa nyumbani Tanzania. Wameshafanya maajabu kwenye mechi za ugenini, tunasubiri kuona safari ya kuhitimisha na kutinga hatua ya makundi. Yanga mguu mmoja uko mbele, lakini Simba bado amesimama wima mara baada ya sare dhidi ya Power Dynamo, na leo hii amepata ushindi mwembamba kwa mujibu wa SHAFFI DAUDA. Yeye anadai kwamba magoli yangekuwa ni mengi zaidi. Walikuwa na faida ya COASTAL, wako wachache, wao wapo wengi. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha comment yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.